Mchezo umemalizika, ulikuwa ni mchezo mzuri kiasi. Ushindani ulikuwa kama mkubwa, japokuwa haukuwa bora kwenye kiwango kile ambacho watu wengi zaidi wamezoea kukiona Kimwaga.
Mm.
Wanasema ushindani ni katikati katika kuwania mipira wenyewe, lakini ubora kuwa unaonekana katika utekelezaji pia wa matendo, kwa namna gani mtu anakuwa na usahihi wa matendo ndani ya kiwanja, lakini pia kulikuwa na udhaifu pia katika matendo ya kuamua mechi.
Mm.
Nini hasa ambacho kimewezesha Simba kuweza kupata matokeo leo ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa leo?
Ya, wale Coastal Union naweza kusema wamefanikiwa sana leo katika mchezo ambao wameucheza. Ukitazama ile lineup ya ama wachezaji first 11 ambao ulianza na Simba ni first 11 ambayo imeshiba. Yaani ni first 11 ambayo hata kimataifa Simba sidhani kama pengine itakuwa na mabadiliko makubwa. Labda sijajua akija bana Robertinho kocha mkuu nini ambacho atakifanya. Katikati una mtu kama vile SAWADOGO, una mtu kama Kanuti. Kule mbele wako wakina Jean Baleke, yupo Chama mwenyewe, yuko Saido Ntibazonkiza, Pepe Ousmane Sakho. Nao nazungumzia ni wapo ambao sasa hivi wapo on current form. Yaani wanacheza mpira ambao ni mzuri, ni mpira ni mfupi, ambao ni wale wasema wa hali ya juu. Uwezo wa Sakho, Chama, Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke tumeshuhudia katika mchezo wa Dodoma Jiji. SAWADOGO jinsi ambavyo alianza katika mchezo huo, jinsi ambavyo alivyocheza. Kanute tunafahamu hivyo na wachezaji wengine wote. Kwa hiyo ni Simba ambayo imeingia kweli, dude lote ametupia pale katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Ndio maana sema katika mchezo wa leo huenda kwangu mimi nikapongeza na Coastal, lakini makosa machache iliwaadhibu wao. Huenda waliingia wakiwa wana plan ya kuweza kuzuia forward za Simba ama pamoja na wachezaji ambao wameonekana kuweza kuingia kambani sana, Saido Ntibazonkiza pamoja na kina Jean Baleke ambaye alifunga mchezo pia kina Pepe Ousmane Sakho, lakini wakasahau kwamba Simba wachezaji ambao wana quality na muda wote anaweza kaamua matokeo ama kupata ushindi kwa upande wa Simba.
Yeah. Lakini mnyama ukimtizama Kimwaga ni kama alikuwa anavutia zaidi, hasa anapoanza kutengeneza build up, yani ujenzi wa shambulizi. Wanapoondoka pia kwenye eneo lao, yani la kwenda kwenye eneo la mpinzani, kuanzia kwenye eneo la kiungo, wakifika mbele ni kama mipango ilikuwa inaonekana kama kupotea hivi kwa kiasi kikubwa, na walikuwa wanaonekana kama kupoteza mipira hivi kwenye uwiano wa kupoteza pamoja na kumiliki. Maanake unapopoteza, maanake unatoa nafasi ya mtu mwingine kumiliki zaidi. Kuna ucheleweshaji pia katika kufika kwenye maeneo ya kupoka mipira. Hii pia wanapaswa kubadilika haraka sana. Kwa mfano, ukimtizama SAWADOGO, of course ni mchezaji mzuri. Ukitizama leo pale, jamani, kama kuna uzito fulani hivi ambao anaonekana kuwepo. Ni kiungo mahiri sana wa ulinzi, lakini anaonekana kuwa ni mzito sana.
Nataka kusemaje?
Na ukiwa mzito, ukiwa kiungo wa ulinzi, maana yake wewe ndo unaamua timu inaanzaje na timu inazuiaje. Sawa eh? Unapofika sehemu ambayo haukutakiwa kufika katika muda ambao umefika, maana yake unaweza ukaleta madhara, si ndio eh? Unafika, yani maana yake ukichelewa kufika kwenye mpira, maana yake unafika kwenye mwili wa adui. Na ukifika kwenye mwili wa adui, maana yake ni kwamba ni madhara.
Madhara.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni madhambi. Na ikishatokea madhambi, maana yake unaweza ukaonywa. Ukionywa, maana yake umeshapunguza nguvu ya kujitolea ndani ya kiwanja ili kuweza kunufaika moja kwa moja na mchezo. So SAWADOGO anaweza kuwa ni kiungo mahiri sana wa ulinzi, lakini hii changamoto ya match fitness na uzito ambao anaonekana kuwa nao, anapaswa kuweza kuhakikisha hili jambo analitilia maanani zaidi. Uzito wa kufika katika matukio kwa haraka unaweza ukamfanya aikabe timu yake hivi.
Yeah, of course ukimtazama SAWADOGO bwana, ya sio kiungo ambaye ni mbaya. Umemzungumza vizuri sana hapo. Yaani ni mtu ambaye yuko slow, lakini pale anapokuwa na mpira sio kazi nyepesi kuweza kumpoka mpira katika miguu yake kutokana na nguvu ambazo amekuwa nazo. Yaani ukimtazama kuna wakati bana SAWADOGO huenda ukamtolea mfano na kiungo wa zamani wa Chelsea na klabu ya Manchester United bana Matic. Jamaa alikuwa mrefu sana Nemanja, yes.
Nemanja.
Alikuwa na mrefu, akishika mpira mguuni, yani kuchukua mpira ni issue, lakini swala kwa katika uzito kuweza kumfikia mpinzani hasa katika eneo la kukaba ndio moja kati ya kitu ambacho kigumu sana. Lakini Nemanja alikuwa ni moja kati ya beki ambaye yes, more powerful, uwezo wa kuweza kukabana na wachezaji alikuwa nao ni mkubwa sana, ni kama vile SAWADOGO. Na sasa hivi kuja kuangalia mpira sasa hivi nahitaji watu ambao wana kasi. Wana kasi naweza kufika mapema sana hasa katika kukamata mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yes naviona kwa SAWADOGO ambavyo pengine kama vile vinakuwa kama vinafanya mtu aweze kujiuliza maswali mengi labda huko mbele jinsi ambavyo siku zinaenda, kwa sababu huyu ni kiungo ambaye Muda mwingi sana unajua cheza boli.
Inawezekana hii ikawa ni madhara ya kutokucheza kwa muda mrefu michezo ya ushindani kwenye top league.
Huenda pia kana madhara. Muda mrefu sana unacheza game za ushindani. It means that sasa hivi ndio unaanza kuingia taratibu taratibu kuweza kugain experience. Mechi yake ya pili sasa hivi. Mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji, hii mechi ya pili dhidi ya Coastal Union. Angalia na timu pia ambazo amekutana nazo ni za madaraja ambayo sasa hivi kama vile zinatafuta zaidi, Dodoma na Coastal Union. Kwa hiyo inaweza kawa pia ni moja kati ya engo ambayo tukaizungumzia kwamba bado hajapata ile fitness, confidence ya kuweza kuzoea, pengine baada ya muda mrefu sana kutokucheza mechi za kiushindani inaweza ikawa kama ni sababu, lakini mimi naweza kusema bado kwangu mimi naendelea kuweza kumwangalia bana Sawadogo nini ambacho ataendelea kukiofa hasa katika eneo la katikati la klabu ya Simba. Lakini sio kama ni kiungo ambaye ni mbaya, hapana, lakini kuna madhaifu machache ambayo hataki kuweza kuyafanya hasa katika mwendelezo wa ligi sasa hivi ilivyo kuwa imebamba, yani ya moto kweli kweli. Na ukiangalia Simba inakwenda katika kimataifa, ni wachezaji ambao wamesajiliwa hasa katika mlengo huo, yani kuweza kuisaidia Simba hasa katika mashindano ya kimataifa. So mtu kama Sawadogo anapokuwa slow kuweza kuappeal kwenye matukio ama kuweza kuwin mpira ni moja kati ya vitu ambavyo ni hatari sana. Mahali mnakutana na vilabu ambavyo vina mpira wa kasi, unakutana na vilabu kutoka Arabuni ama pengine sasa hivi timu nyingi sasa ukitazama za mpira wa kasi. Kwa hiyo itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana kwa mchezaji kuweza kuzoea. Lakini kama ata gain ile match ushindani, fitness na vitu kama hivyo na akabadilika, ni moja kati ya kiungo ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kumiliki mpira na ni moja kiungo ambaye anakaba, ana tofauti sana na wachezaji kwenye Simba pale Mzamiru pamoja na Kanouté ambavyo jinsi ambavyo walivyo.
Fitness.
Sema unapomzungumzia Mzamiru yuko fast, unapomzungumzia Kanouté yuko fast. Sema bana Sawadogo ana miss tu katika speed kuweza kuchukua mipira hasa anapokuwa nayo adui. Ndio moja kati ya kitu ambacho kina miss kwa upande wake.
Yeah. Sadio Kanouté amefunga goli zuri sana pia, na nilikuwa najaribu kulitizama pia kwenye highlight pia hapa, na amefanikiwa kuweza kuisogeza Simba kwenda katika hatua inayofuata zaidi. Bonge moja la nduki, si ndio eh?
Ndio.
Na kwenye mchezo leo alikuwa na mchezo mgumu sana kwenye eneo la kiungo. Alikuwa na kazi ngumu zaidi, lakini ameitendea haki na anastahili kuweza kupewa hadhi ya man of the match katika mchezo wa leo.
Of course bana, unapomzungumzia Kanouté kwenye eneo la kiungo ukabaji, Simba ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana. Yaani uwepo wake tu tunafahamu. Anapokosekana michezo mingapi, unaona kabisa hapa Kanouté hayupo hapa. Yaani licha ya kuwa tunasemaga pacha nzuri ni ya Mzamiru na Kanouté, lakini kuna wakati mwingine unaona kabisa Kanouté anahitaji vitu, anakuofa vitu vingi sana hasa katika eneo la kuchezea. Licha ya kuwa sasa hivi pia Mzamiru ameweza kuimprove, lakini Kanouté utamuona na kuofa hasa katika kukaba, lakini kuweza kuzuia, kukata umeme, upepo ule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya viungo ambao wamekuwa na uredi huo hasa katika eneo la Simba. Ni moja kati ya viungo ambao wapo katika top level ya klabu ya Simba. Kwa hiyo leo kufunga bao, uwezo wake inadhihirishia kwamba yeye ni mtu ambaye ni tegemezi, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa hasa katika eneo la kiungo la kikosi cha Simba Sport Club. Sina doubt na Kanouté, obvious ni kiungo ambaye superb, yuko vizuri katika kile ambacho anakifanya. Hata kutazama katika mchezo wa leo, goli ambayo anafunga ni magoli ambayo amekuwa akiyafunga sasa, I mean bana Kanouté katika michezo takriban. Sio goli lake la kwanza kufunga la uwezo ule, kupiga goli la mbali, amekuwa ni mtu wa hivyo. Yaani mipira ya kufa kwake yeye pia amekuwa na majaribio mazuri sana na amekuwa akizaa matunda hasa katika kuweza kufunga. Kwa hiyo ni moja kati ya midfield wakabaji katika Simba ambao wana uwezo pia kuofa vitu tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti. Ana uwezo wa kufunga magoli ya kichwa pia hasa katika kona. Kwa hiyo unakuja kutazama jinsi ambavyo anakuwa offered katika maeneo takriban matatu: kukaba, kuzuia mashambulizi pamoja na kufunga katika kikosi cha Simba.
Baleke ile koki aloweka leo inawezekana akawa analikumbuka sana hata akienda kulala, kutokana na namna ambavyo changamoto imekuwepo. Usahihi wa matendo kwenye kuziconvert nafasi kuwa bao.
Jean Baleke, unajua mimi napenda kuzungumza kweli, licha ya kwamba Baleke mchezo uliopita alifunga, ni mchezo ambao Simba pia waliweza kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini hazikuweza kutumika, takriban nafasi 3-4 hivi Dodoma Jiji pia, lakini nafasi ambayo alifunga, yes, it was superb. Lakini ukitazama kwa jinsi ambavyo movements za Baleke, wewe pia kwangu mimi naweza kusema ni mtu ambaye pia anahitaji time sana, kwa sababu leo jinsi ambavyo amecheza sio kiwango ambacho bado watu wanahitaji hasa katika eneo la strike. Na ndio maana pia kuna maswali mtu anaweza kujiuliza, kwa nini Baleke yupo kwa mkopo afu bwana Manzoki ameonekana leo uwanjani?
Sasa Manzoki sasa amekuja kuhusiana na masuala yake binafsi tu.
Ah, wewe.
Unajua hizo ni mambo ya kampeni ya kuelekea kwenye uchaguzi. Kuna kiongozi amemleta pale ili kuweza, si kama ilivyokuwa kwenye issue ya Gael Bigirimana kwa Yanga.
Unajua bana Manzoki. Huyu Manzoki tunafahamu bana nili ana majeraha huyu.
Siza na majeraha na ripoti kutoka
Na kuna taratibu ambazo Simba kwa chanza kuzifanya na mchezaji.
Ndo nasema sasa, yani Cesar Lobi Manzoki ana majeraha. Na ameonekana leo kwenye issue ya Simba yupo huku kwa sababu yani yuko Afrika akiwa anatibu majeraha yake ambayo alikuwa ameyapata kule China.
Angeenda Viper kule. Angeenda Viper sasa.
Sasa huyu yani Caesar amekuja Tanzania nadhani kwenye mlengo wa masuala ya kampeni za masuala ya uchaguzi tu wa timu.
Uchaguzi wa timu au wenyekiti.
Kuna mtu amemleta pale. Mambo yanawekwa hivyo. Wewe ukumbuki Gael Bigirimana kipindi kile wananchi.
Yeah, of course, yeah, of course, Gael Bigirimana, yeah.
Bigirimana akaonekana kwenye mkutano na akatambulishwa kwenye mkutano. We.
Akatambulishwa kwenye mkutano, watu wakapita nayo pale pale.
Bana yale mambo haya bana, yani da hatari sana yani.
Watu watumia akili kubwa.
Yani Bigirimana alitambulishwa kwenye mkutano kama Cesar Lobi Manzoki naye amewapa hayo wana Simba kwenye mkutano. Lakini ndo hivyo, sema Simba wanayo access ya kuweza kumuongeza kwenye dirisha lile la wachezaji wawili wale kutokana na changamoto ya uviko 19 ambao CAF inatoa.
Yeah.
Sasa wao wataamua wanamuweka au inakuwaje.